Kaka,
Hakuna anayesikia, macho yamekauka kwa machozi ya damu.
Samani za saizi.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Kaka, samani, naweza kuuliza maswali?
Bila shaka unaweza ukaniuliza.
Sawa. Samani, kabla sijaanza kuuliza. Kaka, hivi ile nyumba unaokaa ni nyumbani kwako au umepanga?
Nimepanga. Vipi kwani?
Ah. Na je, umeenda kupanga mwenyewe au ulinituma dalali akutafutie?
Dogo, mbona una maswali mengi hivyo? Hebu nenda kwenye pointi basi.
Ah, ngoja niende kwenye pointi. Pointi yangu ni hii hapa. Ile nyumba unayokaa ni sio sahihi. Yaani namaanisha huyo alokufanyia udalali kakuchoma. Ile nyumba hakuwahi kukaa binadamu yoyote yule, na aliopanga pale hakatoka salama, lazima afe. Kwa hiyo kufanya haraka, inatakiwa uame kabla haujakumbwa na janga, maana hilo janga linalokuja hautaliweza. Mimi yangu ndo hayo.
Huyu dogo anamaanisha
Nalia gizani,
watoto wengine bwana. Hasa kama ulikuwa na shida na kuna kuomba hela, si ungesema tu pewe hela.
macho yamekauka kwa machozi ya damu, kuta zinasogea, hewa inaninyima pumzi, nimefungwa na kivuli kisicho na mwisho. Sauti zangu, KisasiChaMzimu inaniumiza, kinanivuta pole pole ndani ya giza. KisasiChaMzimu hakisamehe, kinanifanya nilie.
Hakuna.
Amna bwana Kimbudu, kiukweli sisemi uongo, mimi binafsi yangu hakuna mtu niliyemkosea wala hakuna mtu tuliyopishana kauli huko njiani, na hii hali hata sielewi yani, maana maumivu ninayoyasikia ni makubwa sana. Hata hapa nilipo kitundu kinapwita pwita.
Kaka, ni bora useme ukweli. Unajua kabisa mficha maradhi kifo muumbua. Usije labda ukawa labda umemkosea mtu huku nje, kwani bora tu useme ukweli, uweke wazi hapa ili wajue au tujue tunakusaidiaje. Ila sasa unavyoficha ficha hivyo tunakuwa hatujui shida nini.
Kante mdogo wangu, mi siwezi kuwaficha kwa sababu maumivu ninayoyapata ni makali sana, na siwezi kuongea uongo mbele yenu. Nilipo hapa mimi sijui chochote na hata sielewi tatizo limeanzia wapi, ila tu asubuhi nilipoamka kwenda kwenye haja kubwa Ndo nikagundua hilo tatizo.
Koroboi, unajua sisi tunataka tukusaidie ndugu zako. Sawa? Na hapa tupo yani se. Kwa nini mpaka hapa ushatuvuruga? Kwa hiyo ndugu yetu, unasema tatizo yani hakuna tatizo lolote na hujamkosea mtu yote, si ndio?
Mimi binafsi yangu hakuna mtu niliyemkosea wala hakuna mtu tuliyopishana kauli huko njiani.
Basi kama ndio hivyo, acha sisi tuingie mtaani tukakutafutie angalau hata dawa za mitishamba, inaweza ikakusaidia, kwa sababu tatizo kama hilo ndugu yangu ni dogo, lakini kiwasia ni kubwa, kwa sababu matatizo sisi tushazoea, lakini nakwaga ya muda mfupi tu. Lakini ndugu yangu wewe, hilo tatizo linaonekana sasa ni kubwa kwako. Kwa hiyo tukikufumbia macho tutakupoteza ndugu yetu. Ili sasa tusikupoteze, ngoja sisi tukakutafutie dawa, acha sisi tukakutafutie dawa, tujaribu jaribu hata kuulizia ulizia watu huko mtaani juu ya tatizo lako, wanaweza kukutupa support kwamba tumie dawa hii dawa hii, mradi tu ndugu yetu wewe upone.
Sawa Kimbudu, nimekuelewa kwa hilo, nitashukuru sana.
Twende basi tukafanye hizo mission. Kante, baadaye basi.
Sawa.
Kwa naye makini mgonjwa.
Karibuni jamaa.
Haya.
Kante, mdogo wangu.
Kenapa tak tidur lagi, ha? Nalia gizani, hakuna anayesikia, macho yamekauka.
Munde. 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 Munde.
Nalia gizani, hakuna anayesikia, macho yamekauka kwa machozi ya damu, kuta zinasogea, hewa inaninyima pumzi, nimefungwa na kivuli kisicho na
Munde.
Habari.
Salama.
Samani dadangu, kama hautojali tunaweza kuzungumza?
Karibu.
Naona umekaa kinyonge sana na pia unaonekana ni mgeni katika hiki kijiji. Vipi, una changamoto yoyote naweza kukusaidia?
Ni kweli mimi ni mgeni katika hichi kijiji, lakini ni vyema ungeenda kupumzika, maana unaonekana umechoka sana na kilimo kuliko kuulizia habari zangu.
Ni kweli dadangu, kilimo kinachosha, lakini pia wewe ni binadamu, hivyo sijakuuliza kwa ubaya. Nikaja labda kama utakuwa na changamoto yoyote naweza kuisolve. Na sisi sote ni binadamu, kusaidiana ni jambo la muhimu.
Munde, nimesema ni heri ungeenda kupumzika, ungeachana na habari zangu.
Umejuaje jina langu?
Munde, sio muda sahihi wa kujua kwa nini nimejua jina lako, ila muda ukifika utajua nimejuaje jina lako.
Usiku wa manane, kivuli cha simama, sauti za wafu zaniita kwa jina. Mapenzi yalikuwa moto wa tamaa, sasa yamebaki damu na laana.
Bwana Mtemi Zungu.
Niambie mwanangu Munde.
Ula ula msanga mbele ya miaka mingi hatuja utamalizia mwenyewe hiyo.
Haya, hatujafilimba ulembe bwana.
Niambie mwanangu.
Ah, Safi ndugu yangu, kama kawaida yako naona. Yaani kweli jembe alimtupi mkulima.
Jasiri aache asili.
Au sio?
Unajua kipindi cha mvua mvua hiki tena mwanangu. Usipolimalima kwa shambani kwenu na vile vimbazi mbazi vile vimiogo miogo nzibo viangalia angalia. Tunakufa njaa.
Mimi nilikuwa naelekea dukani ndugu yangu, ila nashukuru nimekutana na wewe mwanangu.
Ana mwanangu wewe, azi tu yani. Niambie. Una mpya gani?
Cheki, yaani kila unapokutana na mimi nikikwambia nashukuru nimekutana na wewe, unaanza kufurahi ndugu yangu.
Hamna. Sababu nikutanaga nawe waga na enjoy sana yani.
Sasa hii kali mwanangu. Hii kali.
Wewe tena.
Yaani leo usiku mwanangu nimeota.
Yaani wewe mwanangu wewe kila ukikutana na mimi umeota ndoto. Kila ukikutana na mimi umeota ndoto. Haya, una ndoto gani? Maana bado uishiwagi ndoto. Ndoto zako ni kama kawaida. Umepanda ndege, unaota unakimbizwa na farasi, unaota sijui simba uko porini. Haya, una ndoto gani safari hii?
Nisikilize kwanza mwanangu. Alafu ndo ucrash.
Sikudharau, ndoto zako zinakuwa hazina msingi. Ndoto zako ndizo hizo waga zinafanana kila siku. Mara nimetumbukia kwenye shimo hakuna wa kunivuta. Haya, niambie, umeona ndoto gani leo mpya?
Yaani huwezi amini mwanangu, nimekuotea umepata mwanamke mzuri, yani demu mkali. Huwezi amini mwanangu, afu mmekaa sehemu nzuri kinyama yani.
Mimi tena?
Wewe hapo mwanangu Munde.
Yaani mimi umeniosha ndoto nipo na demu.
Haki ya Mungu nakwambia mwanangu. Umeona sasa?
Kumbe kazi.
Sasa kila nikijiuliza mwanangu, kamtoa wapi yule mtoto? Mbona hapa kijijini hamna mtu kama yule? Au kaja kusalimia kijijini? Nikawa nakosa majibu. Nikasema so kweli Munde mwanangu. Nikasogea ile nataka kukugusa tu nashangaa, he? Jogoo anawika kumekucha.
Unaona sasa? Unaona, ndio maana nakwambia mwanangu, wewe ndoto zako zinakuwa hazina msingi. Ndoto zako mwanangu hazinaga mbele, hazina nyuma. Haya, mimi na mademu wapi na wapi? Na mademu wapi na wapi? Ndio maana mwanangu ndoto zako waga unazifikiria kwanza kabla ya kuja kunisimulia. Haya, unaona ndoto unazoota. Alafu bado unataka niendelee kukupa point. Nakupa point gani kwa ndoto zako kama hizo?
Unanidharau tena mwanangu Munde. Mwanangu, ndoto zina umuhimu ujue. Kila ndoto nikikwambiaga wewe unapuuzia. Kila ndoto nikikwambia wewe unapuuzia mwanangu.
Mwanangu, tatizo ndoto zako wewe mwanangu unakuwa ndoto za bunuasi. Ndio maana mimi hata sitaki hata kukusupport kwenye ndoto zako. Maana ndoto zako zote zinafanana. Haya, haya basi sawa, sawa, haina shida. Sasa kwa sababu wewe mwanangu umeniotea na nipo na mtoto mkali, inawezekana mwanangu unaniombea heri. Unataka labda niwe na demu kwa sababu si unaona mwanangu mwanao ninavyohaso sina mtu wa kunifulia bling bling zangu mtu wa kunipikia pikia jikoni pale kukoroga koroga nini. Inawezekana mwanangu hata unaniotea mambo mazuri. Sasa haina shida. Mimi nitakachokifanya sasa mwanangu Mtemi, natafuta demu mkali pisi alafu nitakuita, oya mwanangu Mtemi njoo. Oya mwanangu, shemeji yako huyu hapa. Sasa nataka live uje umshike sasa shemeji yako, sema kweli mwanangu Munde sasa kapata chombo, kapata piskali, jiko hili hapa mwanangu nalivuta. Wewe nipe siku zangu chache tu.
Sawa, wewe leo ona hivyo, lakini utakuja kunikumbukaga. Mwanangu Mtemi ananiambiaga ndoto ila mimi nazipuuzia. Nakwambia.
Wanangu nazingua. Kwa sasa wapi hivi?
Sawa, mimi nilikuwa naelekea zangu dukani mwanangu.
Basi sawa, mimi nitazingatia mwanangu maelezo yako. Ila sema nini? Nichukulie kiberiti mwanangu, maana geto hamna kiberiti.
Da.
Fanya mchakato huo.
Nalia gizani, hakuna anayesikia. Macho yamekauka kwa machozi ya damu. Kuta zinasogea, hewa inaninyima pumzi. Nimefungwa na kivuli kisicho na mwisho. Sauti zangu zinagonga ukimya wa usiku, zinarudi kwangu kama laana isiyoisha.
Kivuli chasimama, sauti za wafu zaniita kwa jina. Mapenzi yalikuwa moto wa tamaa, sasa yamebaki damu na laana. Giza lanifunika, moyo wanitetemeka, kila kona naona sura isiyoonekana. Ahadi zilivunjika, roho haijapumzika. Mzimu umerudi, kisasi kimeamka. Nilikupenda kwa moyo wa kweli, ulinisaliti bila huruma. Sasa narudi kutoka kuzimu, kuchukua haki yangu ya damu. Kisasi cha mzimu hakisamehe, kinakuja kimya kimya usiku. Roho mbaya inanifuata, hakuna pa kukimbia. Kisasi cha mzimu hakisamehe, kilio changu hakikusikika. Sasa ni zamu yako kuogopa, nipo hapa. Neema yako. Vilio vinasikika ndani ya kiza.